Jumaa ya tarehe 19 mwezi wa 8, tovuti ya Forbes Africa waliandika makala hii ambayo waliipa kichwa cha habari ama heading isemayo The Playlist Africa's Top 20 Musicians, kwa maana ya kwamba wamewaangazia wasanii 20 wa juu zaidi, walio juu zaidi barani Afrika. Hapa katika picha ya kwanza ni cover photo, yani cover photo kuna Angelique Kidjo, kuna Black Coffee pamoja na Tiwa Savage. Sasa hapa wameelezea makala hizi kuelezea muziki wa Afrika ulivyo, wameongea na watu mbalimbali na vitu kama hivyo. Halafu huku chini ndipo ambapo wakaanza kuweka hizo orodha zao, na hawajaweka katika mfumo wa namba, so it's a random list ambapo Angelique Kidjo ndo wameanza naye hapa. Wanaeleza Spotify ana wasikilizaji wangapi, YouTube, social media network, Instagram, Twitter, Facebook pamoja na TikTok. Naona kwa hiyo wanaangalia hizo zote. Huku mwanzoni hawa wasanii wa kina Angelique Kidjo walikuwa wana maswali ambayo wanaulizwa, kwa hiyo wanayajibu. Angelique Kidjo pia kuna maswali kaulizwa, amejibu hapa. Ni alafu kuna Tiwa Savage, yeye vile vile unaona hapa kwa mwezi wasikilizaji wake ni milioni 1.2 kule Spotify, followers wake Instagram, Twitter, Facebook, TikTok na kwingine. Alafu wakaelezea story yake na vile vile wamemhoji pia. Then kuna Davido au David Adedeji Adeleke, wao vile vile wakaeleza kwa mwezi wasikilizaji wake Spotify ni milioni 5.3, YouTube total average views ni bilioni 1.1, followers wake Instagram milioni 24.6, Twitter, Facebook na TikTok pia wakaweka namba zake kama ambavyo unaziona. Alafu mwingine ni Master KG, wao vile vile wameweka orodha yake hapa, ana wasikilizaji wengi kwa mwezi milioni 3.8. Mwingine ambaye amefuatia ni hawa ni Major League DJs Bandile pamoja na Banele Mbere ambao ni wa South Africa. Then kuna Nasty C, yeye vile vile yumo katika orodha hii hapa. Mwingine ni Yvonne Chakachaka pia ameorodheshwa katika orodha hii hapa. Then kuna Wizkid, wao pia wameonyesha Spotify monthly listeners ni milioni 8.7, YouTube total average views ni bilioni 1.3, social media zingine pia wakaweka namba zao hapo. Alafu mwingine ni huyu anaitwa Kido, okay? Yeye vile vile amewekwa hapa na namba zake hizi. Huku chini kuna Burna Boy. Kwa mwezi yeye Spotify wake ni milioni 11, YouTube total average views ni bilioni 1.3, social media zake pia hizo kama ambavyo zilivyo. Then Mtanzania wa kwanza ndo huyu Raymond Shaban Mwakyusa Ray Vanny. Namba zake ndo hiyo, Spotify monthly listeners laki 4 na 81, alafu YouTube total average views ni milioni 772 na mitandao yake mingine hapo. Wameeleza kwamba amezaliwa Tanzania, alianza muziki akiwa high school baada ya kugundua passion yake katika muziki. Baada ya kushinda katika shindano la rap, wanazungumzia Supanyota bila shaka, akaanza kuwavutia wengi akiwemo lebo kubwa zaidi East Africa ambayo ni WCB Wasafi Records chini ya Diamond Platnumz, ama chini ya uongozi wa Diamond. Na 2016 ndipo ambapo alisainishwa na wimbo wake wa kwanza ukiwa ni Kwetu. Na hapa anasema hata hivyo, mwaka 2021 Mwakyusa alianzisha record label yake ambayo ni Next Level Music. Mwaka huo pia ameshirikiana na Maluma katika wimbo Mama Tetema ambao ulienda kuuza kupata hadhi ya gold na The Recording Industry Association of America. Then Diamond Platnumz naye Nasib Abdul Juma Isaac, ambapo Spotify listeners wake ni hao 845,000, YouTube total average views bilioni 1.8 na social network zake hapa namba zake zimeorodheshwa hapa. Yeye wanamuelezea kwamba yeye vile vile wanaeleza kwamba alianza muziki wake akiwa na miaka 12, lakini akiwa na miaka 17 aliacha shule na akawa anafanya kazi mbalimbali kwa ajili ya kujitafutia pesa kwenda kurekodi muziki, na akawa anauza mitumba na biashara zingine. Na hii hapa ni kwa mujibu wa The Citizen kama ambavyo wameeleza.
Na wanasema kwamba breakthrough yake ama kutoka kwake ilikuwa ni mwaka 2010 kwa wimbo wake Kamwambie. Na kwa mujibu wa BET kwa sasa Diamond ambaye ana miaka 32 amepata zaidi ya nominations kibao, dazani 5 za nominations ikiwemo Best International Artist, lakini vile vile amekuwa akipata tuzo mbalimbali akiwa pia the fifth most awarded artist in Sub-Saharan Africa after Wizkid, Sarkodie, Davido and Two-Face Idibia, kwamba ndio msanii ambaye ametuzwa zaidi, amepata tuzo nyingi sana katika nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara, watano baada ya Wizkid, Sarkodie, Davido na Two-Face Idibia. Unaona eh? Then wameeleza hapa, wamemquote DJ Edu ambaye anasema Diamond Platnumz is very hardworking and has great showmanship. Unaona, wamemnukuu hivyo. Lakini pia not just okay East Africa reporters Isaac is one of the most endorsed artists in East Africa, kwa maana kwamba ni msanii mwenye endorsement nyingi sana akifanya kazi na makampuni mbalimbali. Kwa sasa unafahamu yuko na Pepsi, yupo na Airtel pamoja na makampuni mengine. Then kuna Fally Ipupa, namba zake hizo vile vile amezitaja ambazo ni YouTube average yake ni 580,000, YouTube total average views bilioni 1.1, pamoja na social media zake kama ambavyo amezielezea. Kuna DJ Maphorisa pia wa South Africa, namba zake na zenyewe kama ambavyo zilipo. Kuna Lerato Moipone Molapo Lira, huyu ni South Africa naye amemake orodha hii. Kuna Mr Eazi, Mr Eazi naye yumo humu ndani katika orodha hii. Kuna Innocent Idibia Two-Face au Two Baba, yeye pia yupo katika orodha. Then kuna South Africa Cassper Nyovest naye kaingia katika orodha hii. Mwingine ni Lebohang Morake ama Lebo M, naye pia yumo. Na pia kuna Black Coffee ambaye ni South Africa DJ anayefanya vizuri sana duniani, na hiyo ndio yeye ndio anafunga hii orodha ya Forbes ambayo inazungumzia wasanii 20 walio juu zaidi barani Afrika kwa sasa. Kwa hiyo Tanzania au tuseme East Africa tumetoa wasanii wawili ambao ni Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny, lakini katika nchi zingine za Afrika Mashariki hawajatoa msanii yeyote. Zaidi tu kuna Congo wametoa Fally Ipupa, then wamejaa zaidi wa Nigeria pamoja kiasi chake wa South Africa, au sio? So ndo hivyo, hii ni makala ambayo kama unataka kuisoma maelezo zaidi na kuwekea link katika description ya video hii ili uweze kwenda kusoma makala hii ambayo imeandikwa katika tovuti ya Forbes Africa.